Kwa nini jana umenisaidia nisibakwe, hali ya kuwa na wewe unaonekana ni mbakaji?
Hiyo ndio shukrani ya punda, si ndio? Nisingekusaidia leo ungekuwa hapo. Mbona unaonekana ni mtu mpumbavu na usiojielewa? Kama huna cha kuzungumza, rudi ndani.
Mimi naitwa Warda, sijui mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Kiki.
Kula buku.
Unasema?
Kula buku babu. Unasema hujanisikia au?
Nisikilize. Bila buku mbili machupa yangu naondoka nayo.
Yeah. Kwa hiyo nataka tushindane, si ndio? Sikia. Kama hutaki kula buku, basi chukua mzigo wako kapime sehemu nyingine, usijishaue. Wanakuja kibao hapa. Chukua zaga zako kapime mbele huko. Wewe nini na wewe kiki na wewe? Wewe vipi wewe unakuwa kama mama Hadija Mikwapa? Kima hapo. Nakupa buku mbili. Kula buku mbili.
Buku mbili ipo?
Buku mbili mwa. Wanangu mimi na wewe tunagombana baba, umekula baba? Eh? Umekula baba?
Wewe mwanangu ulikuwa unatikisa kiberiti.
Ndio bwana, unajua. Mimi wajinga jinga mimi nawapiga. Labda tu nikupange. Yaani hapa mtu kama hajui mzani na ubana unawapiga vizuri tu.
Lakini mimi sio mjinga mzee.
Pole pole.
Mimi clever mzee.
Ndonga lako linaonekana bonge la jicho kama mtungi wa bibi. Kadwi. Wanangu sana wala. Usinikatae. Na mimi sikukatai. Wewe damu langu au unanikataa? Eh?
Mimi siwezi kukataa kwa sababu ya familia.
Kwa babake. Umo tu. Mimi sikukatai. Ila kama unanikataa na mimi nakukataa. Na hapa nilipo mimi mwenyewe najikataa. Siwezi kujikataa. Yaani kuonyesha kwamba mimi nakupenda. Wewe nabeba mwenyewe. Twende mwanangu.
Unatikisa kiberiti mwanangu? Poa, chukua tuondoke.
Kwanza una sigara hapo? Tulia bwana Kiki bwana naye bwana Kiki mwanangu bwana. Hapa yeye hajakuja mteja hata huyu. Mmoja kuleta machupa mwanangu sana, twende huko mwanangu na wewe. Umu tu mwanangu Kiki. Umu tu. Babake.
Kiki, asante sana.
Jistiri.
Asante sana Kiki.
Yente. Cape Verde.
Kiki, ama kweli sura sio roho. Yaani mtu akikutizama kwa nje anaweza akasema mtu katili sana, ila Kiki wewe una moyo wa dhahabu, ni zaidi ya mtu mkarimu.
Fresh. Mbona kawaida tu. Yente. Narabu.
Hasira za mkizi hazifai. Maskini Warda wangu, binti yangu wa pekee kama mboni ya jicho langu. Sijui yuko wapi, sijui amekufa ama yupo hai. Ya Mwenyezi Mungu, nakuomba nilindie binti yangu popote alipo. Sasa hivi ndio naziona hasara za hasira.
Maisha shanivuruga, acha ninywe. Ila we fala una roho nzuri, Mungu akuweke kitu. Ah, wewe kwa sasa ndo ndugu yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Haya, pombe umenizuia nisivute, nipe basi soda. Kula chuma iko kuba babake. We usimchungulie dada kutaota usiku, fumba macho mbwa, kuba babake.
Karibu mama.
Asante Abdalla Kiuno. Katika zunguka zunguka yangu yote huwa mimi namtafuta Warda tu. Hujamwona Warda wewe kupita?
Mama, mtu mzima hatafutwi. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa, lakini pia ujue mtoto kwa mama hakui.
Ni kweli. Kwa sababu mara mwisho ambapo tunakuja kuachana hapa, alikuja kuchukua mboga. Kwa hiyo nataka kuniambia hizi mboga hazijafika nyumbani?
Hapana. Warda ana muda kidogo nyumbani hayupo.
Mimi hapa kusudi langu lote najua hizi mboga amechukua analeta nyumbani.
Hapana, sio nyumbani. Sawa, mimi naondoka. Lakini utakaposikia taarifa za Warda zozote, ama kama atakuwa amepita hapa au umemwona sehemu yote, naomba usisite kunijulisha.
Sawa mama, nimekuelewa. Na mimi lazima nimpate kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Warda ni mdogo wangu kama wewe ulivyo mama yangu. Kwa hiyo na imani nitakuletea taarifa tu mapema.
Nitashukuru sana.
Karibu sana mama.
Asante.
Haya. Pole. Shamba futa wewe. Shalambwa. Agwe pole. Warda Kiuno lishalambwa futa. Nilijua tu. Napenda kulaeleza watu. Mwisho wa siku ndo kimemkuta. Karibu.